Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hii ambayo inamuonyesha msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, rais wa Yanga Engineer Hersi pamoja na kapteni wa Yanga Mwamnyeto na kuandika Yanga rudisheni milioni 40 za umma. Na katika picha hii inaonekana Gerson Msigwa akikabidhi kitita cha fedha. Akaandika Yanga rudisheni milioni 40 za umma. Jana klabu ya Yanga imepokea milioni 60 za zawadi ya goli la mama itokanayo na ushiriki wa mashindano ya kimataifa. Kwa mujibu wa mwongozo, fedha hiyo hutolewa kwa kila goli lililopatikana kwenye mechi ya ushindi. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu Yanga ilishinda mechi mbili tu, ushindi wa 1-0 dhidi ya FAR Rabat, ushindi wa 3-0 dhidi ya JS Kabylie. Kwa mantiki hiyo Yanga walistahili kupata milioni 20 pekee na sio milioni 60. Labda tuseme wamejumlisha na ushindi wa mechi za kufuzu kuingia makundi ambapo walishinda mechi tatu kwa idadi ya magoli 7 sawa na milioni 35. Lakini kumbukumbu sahihi zinanionyesha kuwa tayari Yanga wameshakabidhiwa fedha hizo tangu mwaka jana. Septemba 23 mwaka 2025, uwanja wa Gymkhana mlikabidhiwa shilingi milioni 15 baada ya Yanga kushinda 3-0 dhidi ya Wiliete FC. Septemba 28 mwaka 2025, uwanja wa Benjamin Mkapa mlikabidhiwa milioni 15 baada ya kushinda 2-0 dhidi ya Wiliete FC. Oktoba 26 mwaka 2025, uwanja wa Benjamin Mkapa mlikabidhiwa shilingi milioni 10 baada ya Yanga kushinda 2-0 dhidi ya Silver Striker. Hii milioni 60 imetoka wapi? Tunaomba irejeshwe serikalini au mtupe ufafanuzi, magoli manne yamezaaje milioni 60? Hili ni swali ameuliza Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, na comment zimekuwa ni nyingi sana. Namuona hapa Sogidogianta anasema unakabia juu sana, warudishe haraka. Lakini nimeona hapa Truth Nimrod anasema kwani pesa wamejipa ama wamepewa? Mwingine akasema nina uhakika Ahmed Ally. Mwingine akasema mpigie mheshimiwa, sisi tumepokea hela, hayo mengine sio shida zetu. Hizo ni comment ambazo ziko kwenye page yake ya Instagram Ahmed Ally. Wewe maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.